Vizuri bendera ya taifa letu. Kwa hiyo kwa niaba uongozi wa Young Africans, wanachama na wapenzi wote, kwa dhati kabisa tunasema tunawatakia heri Taifa Star, na tuko nao bega kwa bega kwenye dakika zote 90 za mchezo wa kesho Uganda. Jumapili kwenye uwanja wa Taifa saa 10 jioni, Young Africans itacheza mchezo wa kirafiki na African Lyon. Yuko hapa Zamunda atazungumza mengi baadaye, lakini ni mchezo ambao ni sehemu yetu sisi kama wadau wa mpira kuunga mkono juhudi au kampeni za serikali kwenye vita dhidi ya mauaji au ujangili wa meno ya tembo, kwa sababu ni rasilimali ambazo sisi tuko nazo, Mwenyezi Mungu ametujalia. Kwa namna moja ama nyingine tunapaswa kukumbushana kuhusiana na kupiga vita mauaji ya tembo. Mchezo utachezwa saa 10 jioni Jumapili, uwanja wa Taifa. 10,000 kwa VIP A, 5,000 VIP B na C, na 3,000 mzunguko, na 1,000 kwa watoto wadogo. Na nadhani ni kiingilio kizuri ambacho kimewekwa ili kila mmoja aweze kupata nafasi ya kuja kuona mchezo huu mzuri kabisa wa kirafiki. Hii ni kwa mara nyingine tunacheza Dar es Salaam baada ya ratiba yetu ya kwenda kucheza mchezo wa kirafiki Kigoma kuwa imeshindikana, na nichukue nafasi hii tena kuomba radhi wanachama, mashabiki wote wa Yanga na wapenzi wa mpira mikoa ya Magharibi kwa maana ya Kigoma na mikoa jirani, kwamba pale ambapo tutakuwa tayari mara nyingine basi tutakwenda kutimiza kile ambacho tulipaswa kutimiza wakati huu. Timu yetu imekuwa inaendelea na mazoezi toka ilivyorejea kutoka Rwanda. Kwenye kikosi chetu Juma Abdul, Juma Mahadhi na Abdallah Shaibu ndio wachezaji ambao hawako sawasawa, kwa maana bado wanauguza majeraha na ni wazi kwamba hawatakuwa sehemu ya mchezo siku ya Jumapili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaambia wanayanga waendelee kuwaombea wachezaji hawa ili waweze kurejea kwenye afya zao na kutimiza majukumu yao kama ilivyo ada, kwa sababu ni wachezaji ambao wako ndani ya kikosi chetu na tunahitaji kuwatumia. Kwa mwezi mmoja na nusu sasa tumekuwa na zoezi la wanachama kuichangia timu. Zoezi linakwenda vizuri, tumekuwa na matokeo mazuri sana kwenye mwezi wa kwanza, kwa maana ya mwezi wa 8. Jumla ya shilingi milioni 29 plus zilipatikana na zoezi ni endelevu, bado linaendelea. Nichukue tena nafasi hii kuwaomba wanayanga waendelee kuisupport team kwa sababu ni haki yao kuichangia timu na si jambo lingine. Ukiwa mwanachama shabiki wa Yanga ufahamu kwamba wewe ni haki yako kuichangia klabu. Klabu inahitaji kujiendesha, wewe ndio mwenye klabu. Kwa hiyo kwa namna yoyote lazima uwe sehemu ya uendeshaji wa klabu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba waendelee kuichangia, kuisupport team kwa namna yoyote ile kupitia michango na pia kuja viwanjani timu ikiwa inacheza. Zoezi linakwenda vizuri. Bahati mbaya hapa katikati kumeibuka na watu ambao hawaitakii mema klabu yetu, kwa maana ya kwamba wameanza kutumia mbinu mbadala kuhakikisha kwamba zoezi la uchangiaji ama kile ambacho klabu inakihitaji kutoka kwa wanachama wake kinakuwa hakifanikiwi. Tulizungumza kwenye kikao kilichopita hapa, ndugu zangu wanahabari, namna ambavyo taasisi hizi tunapaswa kushirikiana. Pale ambapo kunakuwa kuna jambo, basi ni vyema ukaliuliza kwanza kabla hujaenda kulitolea ripoti ama kuliandika. Watu wote tunafahamu kuhusiana na uwepo wa mwenyekiti wa timu yetu Yusuf Manji kwenye masuala kadhaa mbalimbali, lakini kwenda kuandika Manji ameleta milioni 300 kwenye timu wakati bado wewe mwenyewe hauna uhakika na hilo jambo, sio sawa sawa. Kwa maana ya kwamba unarudisha nyuma jitihada zingine ambazo watu wanazifanya, kwa sababu watu wataamini kwamba fedha imeshapatikana na mwisho wa siku wataacha kuchangia. Mimi sidhani kama ndivyo tunavyopaswa kufanya kazi sisi kama taasisi. Ziko blog na magazeti kadhaa, shughuli yao imekuwa hiyo tu, kuhakikisha kwamba Yanga haifanikiwi, na sisi tunafahamu kwamba wanafanya haya mambo kwa sababu wanalipwa na baadhi ya watu ili kuivuruga Yanga. Sisi tunajua. Nichukue nafasi hii kuwaambia tu kwamba jitihada zao za kuhakikisha sisi hatufanikiwi hazitafanikiwa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.